Lakini usajili wa Chama kidogo umetikisa nchi.
Chama umetikisa nchi.
Umetikisa nchi kwa sababu tumemchukua kutoka kwa mahasimu wetu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba alikuwa kipenzi chao, sasa ni kipenzi chetu, watulie. Rais mstaafu alisema walipomchukua Morrison, alipiga kelele akasema, jamani, wakimchukua ninyi tafuteni wa kumchukua, tumemchukua sasa na sisi. Kwa hiyo tumelipiza kisasi. Kwa hakuna tatizo, ni usajili mzuri ambao tunategemea utakuwa mzuri na tunategemea Chama atafanya vizuri kwenye msimu huu unaoanza.
Tumeona pre-season ya Yanga imeanza pale Avic Town na inajipanga kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Kaizer Chiefs na Augsburg ya kule Ujerumani. Unazungumzia pre-season ya Yanga ambayo iko Avic chini ya kocha Master Gamondi.
Ni pre-season ya 4 nafikiri tunakaa Avic. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Yanga tuna mafanikio nako, na niwapongeze viongozi kwamba hawakuona sababu ya kutoka kwenda nje nchi nyingine wakati tuna sehemu yetu ambayo inatuletea mafanikio. Kwa hiyo ni pre-season ambayo ni nzuri na tunategemea, tuna imani kwamba mafanikio ya miaka mitatu tuliyopata tutaendelea kuyapata tukiwa Avic Town.
Miaka mitatu minne nyuma, Yanga walikuwa na struggle kutengeneza timu, kutafuta uongozi kwa imara chini ya mwenyekiti Mshindo Msolla na makamu wake Mwakalebela, lakini bahati nzuri amempata Engineer Hersi na timu imepata nzuri. Yanga imerudi kwenye makali yake, ndani inafanya vizuri na nje inafanya vizuri. Unadhani ni muda sahihi wa Yanga kuingia kwenye migogoro?
Kwanza tumesikitika na hili ambalo limeibuka. Tulivyokuwa tunasota huko nyuma, tulikaa wanachama wa Yanga tukakubaliana kwamba twende kwenye mabadiliko. Wakati Mshindo Msolla anagombea uongozi Yanga, tulikaa naye tukamwambia kwamba tunataka tukuchague kiongozi wa Yanga, lakini moja ya masharti yetu ni kwamba twende kwenye mfumo wa mabadiliko. Mzee akakubali, na tunashukuru kwamba mzee alienda na kauli yetu ile ya kwenda kwenye mabadiliko. Na sisi kama wanachama viongozi wa matawi tuliwaita viongozi wa matawi tukamwambia, jamani, tunataka kuingia kwenye mfumo wa mabadiliko. Lakini mabadiliko yana mambo makuu matatu. Kwanza, yanaweza kukukosesha maslahi yako ndani ya klabu, lakini yanaweza kukukosesha umaarufu wako ndani ya klabu, lakini hata kukuondolea cheo chako ndani ya klabu. Kwa pamoja tukakubaliana kwamba tuende kwenye mabadiliko. Kwa hiyo nashukuru kwamba tulienda kwenye mabadiliko ambayo tangu Msolla aingie madarakani miaka yake mitatu na hii miaka miwili ya engineer, miaka mitano, hatujaona mgogoro wote ndani ya klabu. Kwa hiyo limetusikitisha ile ambalo limeanza kuibuka sasa hivi kwamba kuna watu ambao tayari wanadhani bado tuko kwenye miaka ile ya zamani. Kitu ambacho kama sisi kama viongozi wa matawi, kama wanachama wa Yanga lazima tukipige kelele. Lakini mimi kama kiongozi wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, ninachoomba wanachama, wapenzi na mashabiki kwamba hili lilotokea uongozi utakuja kutoa tamko rasmi. Lakini kabla ya uongozi kutoa tamko, niwaambie kwamba huyu mwenzetu ambaye amejinasibu kwamba yeye ni mzee wa Yanga, wasimfuate. Wasimfuate, wadharau maneno yake. Tumewaambia viongozi wa Yanga waendelee na mikakati yao. Tunaenda kwenye wiki ya mwananchi kesho kutwa, tunaenda kwenye ngao ya jamii tarehe 8, lakini tunaanza mashindano ya kimataifa mwezi huu wa 8. Kwa hiyo ni vizuri kwamba wanachama wa Yanga wakaendelea kutulia na wakaendelea na shughuli zao, mikakati yao iliyokuwa na mipango waendelee nayo. Engineer Hersi yuko madarakani na ataendelea kuwa madarakani mpaka hapo tutakapo wanachama tukasema kwamba Engineer Hersi hatukuhitaji. Si mtu mmoja aseme sikumhitaji Engineer Hersi. Lakini nimemsikia Magoma pia kwenye kauli zake kwenye vyombo vya habari leo.
Ni kauli tata, huko anaongea moja, huko anaongea mbili, kule anaongea tatu.
Ni kauli ambazo sisi hatumuelewi. Tulikubaliana tukiwa kwenye mkutano mkuu. Kwanza nieleze kwamba Magoma anadai kwamba katiba tuliyoipitisha kwenye mkutano mkuu tulipitisha marekebisho katiba. Kwa katiba ilivyorekebishwa haikuletwa tena kwetu. Magoma aelewe kwamba si kweli. Wanayanga wasifuate kauli hiyo. Tulikubaliana kwenda kuipitisha katiba ambayo katiba tuliletewa kwenye matawi, tukaipeleka kwenye matawi yetu, wanachama wakaipitia katiba, wakatoa mapendekezo yao. Mwisho wa siku uongozi ukatuita kwenda kupitisha sasa katiba pale uwanja wa ukumbi ulioko karibu na uwanja wa Taifa kule. Kwa tukaenda pale tukapitisha katiba, na tulipitisha katiba kwa 100% Magoma akiwepo ndani. Tulikuwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa michezo nchini Bwana Singo kipindi kile, na Singo akatoa kauli yake akasema kwamba mmepitisha katiba wenyewe, asitokee mtu yoyote kuja tena kutuletea migogoro. Tukashangilia wote, Magoma yumo. Hakuna mwanachama yoyote aliyepinga katiba, marekebisho ya katiba ya Yanga. Alipitisha katiba akijua kabisa kwamba tuna wawakilishi watano kutoka kwenye kila tawi. Leo anasema nimesimama kwa sababu Yanga imetekwa na watu watano. Matawi hayana maamuzi. Wanachama wana maamuzi. Matawi yana maamuzi kupitia wanachama wao. Kwa wanachama wa Yanga wakiwa tawi moja halina maamuzi. Lakini mnapokuwa wengi kwenye mkutano mkuu ambao ni wa kikatiba, mna maamuzi. Tulikubali kwamba tupitishe katiba hii ambayo inatoa mamlaka kwa wajumbe watano kwenda kutuwakilisha kwenye mkutano mkuu.
Magoma akiwepo tukaipitisha. Kwa hiyo ni waombe wanachama wa Yanga, huyu mwenzetu hatujui kwamba ana asiri, ana agenda gani nyuma ya pazia, hatumuelewi. Lakini pia Magoma anasema kwamba yeye ameshtaki bodi ya wadhamini, hajamshtaki Engineer Hersi. Hukumu iliyotoka ambayo anatembea nayo toka 2023, hukumu imemtaka Engineer Hersi aachie madaraka ndani ya Yanga, kwamba katiba imekiukwa. Kama katiba imekiukwa, ina maana uongozi ulioko madarakani si halali, ni batili. Kwa Magoma tunataka tumwambie kwamba Magoma yeye anaikubali katiba ya 2011, lakini aelewe kwamba katiba ya 2011 nayo inamtaka Magoma huyo huyo au amelipia ada yake ndani ya miezi 6, ndani ya mwaka mmoja. Na kama kulipia ada ya mwaka mmoja anapewa miezi 6 kama hili ilivyo sasa hivi. Kwa Magoma, hata hakimu aliyepokea kesi ya Magoma, Magoma si mwanachama Yanga kwa sababu kwa mujibu wa katiba hajalipa ada. Kwa hana sifa ya kuwa mwanachama Yanga kwa sababu hajalipa ada. Kwa